Langu ni kwamba katika maandiko ukiwa unasoma kwa mfano ile Mwanzo kuna fungu linasema kwamba Mwenyezi Mungu akampulizia mwanadamu pumzi akawa nafsi hai. Lakini pia ukiendelea kusoma hata kwenye mafungu mengine unakuta fungu limeandikwa lakini ndani yake imeandikwa roho. Sasa mimi nataka kuelewa maana kwamba maneno roho pamoja na nafsi huwa yanamaanisha nini katika Biblia? Asante.
Tabibu, karibu. Pita tu uje mbele hapa, mtu wa Mungu.
Mwenzetu ameuliza swali na majibu yake ni haya. Roho ni kiini cha uhai kutoka kwa Mungu, huchukuliwa kama pumzi ya Mungu ndani ya mwanadamu. Hiyo ndio nini?
Roho
Hiyo ni roho. Kwamba roho ni kiini cha uhai kutoka kwa Mungu, huchukuliwa kama pumzi ya nini?
Ya uhai,
Pumzi ya Mungu ndani ya mwanadamu. Mwanadamu alipokuwa katika kuumbwa alipuliziwa puani pumzi ya nini?
Ya uhai,
Ya uhai. Sasa hiyo ndio nini? Ndiyo roho.
roho,
Lakini nafsi ni utu wa ndani wa binadamu, hisia, nia, utashi na mawazo. Inahusiana na tabia, akili na mtazamo na matamanio ya mtu. Hiyo ni nini? Nafsi.
nafsi,
Kwa maana hata katika sehemu nyingine nasema nimeapa kwa nafsi yangu. Kwa hiyo unapozungumza kuhusu nafsi unazungumza kuhusiana na nini? Na hisia, nia, utashi na mawazo.
hisia, nia, utashi.
Inahusiana na tabia, akili na matamanio ya nani? Ya mtu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinachojaribu kuelezwa katika kamusi zetu za Kiswahili zikifafanua hayo maneno mawili ambayo umeyauliza. Sijui umenielewa bwana
Nimekuelewa vizuri, sawa. Sasa kwa mfano mimi hapa yaani kwa mfano kama mtu akina nini, mtu akifa kwa mfano, sawa, kinachochukuliwa na Mungu ni nini? Ni roho au nafsi? Au kwa mfano kitu ambacho kinatufanya tutambue kwamba labda kuna kitu fulani kinaenda kutokea, ni roho au nafsi?
Askofu. Unajibu swali kabisa.
Askofu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 7. Hebu turudie pale kusoma ambapo ndio swali lake liko mahali pale. Imeandikwa hivi. Mwanzo 2 fungu la 7, maandiko yanasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Nadhani ndio swali lako liko mahali pale sana, kwamba kuna vitu viwili mahali pale, ama viko vitu vitatu mahali pale, japokuwa kimoja hajakiuliza, lakini yeye amejikita kwa vitu vingapi? Vile viwili. Ameongelea habari ya roho na nini na nafsi, ni nini na nini vitu hivi, ndio maana yake swali lake liko hivyo. Kwa hiyo majibu sasa hivi ni haya hapa yafuatayo. Bwana Mungu akamfanya mtu huyo kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa pumzi ya nini? Ya uhai. Hiyo pumzi ya uhai ndiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kwa makini. Yaani hiyo pumzi ya uhai iliyowekwa ndani ya nani? Ya mwanadamu, hiyo pumzi ya uhai. Lugha nyingine inaitwa ni nini? Roho. Sasa hiyo roho ilipoingia, acha ile roho, Roho Mtakatifu. Hicho ni kitu kingine tena. Tunaangalia iliyoko ndani ya nini? Pumzi aliyopulizwa mwanadamu ndani ya mwili wake inaitwa nini? Roho. Sawa? Hiyo roho ndiyo itiayo nini? Uzima. Mwili haufai kitu. Maandiko yanasema roho ndio itiayo nini? Uzima. Unaona? Kwa hiyo roho sasa hiyo iliyopuliziwa pumzi ya uhai, kwa lugha nyingine inaitwa hiyo, hayo ni majina ya kuita pumzi ya uhai ama roho ya nini? Roho ya uhai.
Ni majina hayo unaweza kuita kwa namna mbili au zaidi ya hapo. Ni sana kusema parachichi, embe mafuta, avocado. Bado namaanisha kitu kingapi tu? Kimoja ni hicho hicho tu. Kwa hiyo pumzi ya uhai ama roho inayotia nini? Uzima. Ni hiyo roho ikiondoka, sasa jina linabadilika huyo mtu. Sasa hiyo roho sasa nataka niongee kwamba hiyo roho ilipowekwa ndani, kumbuka ya kwamba Mungu alichukua nini? Madongo, sawa, udongo, mavumbi ya ardhi, udongo akafinyanga.
Mavumbi ya ardhi.
Alipofinyanga likawa ni nini tu? Bodi, sawa, la nani sasa? La mwanadamu, kama jinsi unavyoona ambalo liko mahali hapa hivi. Hii bodi tu ya nani sasa? Ni bodi ya nani sasa? Ya mwanadamu. Imefinywangwa. Kwa kuwa nini? Imefinywangwa. Kwa hiyo hii haina uhai. Sawa? Yaani bodi haina nini? Haina uhai. Kama jinsi ambavyo na meza iko mahali hapa. Hii haina nini? Ina umbo lakini haina nini? Haina uhai. Sasa alipoanza kufinyanga ama kudesign kwa mtindo huo, ndio sasa sema nataka iwe na uhai. Ili iwe na uhai nifanye nini sasa hapa? Niweke uhai. Kwa hiyo hiyo roho pia hapo pia nimekuongezea ni uhai. Na tena ni wengine kwa nini? Naitwa hivyo. Niweke nini? Uhai. Ndio akaweka, akapuliza. Kwa hiyo akapuliza nini? Roho. Sawa, ama pumzi ya uhai ikapulizwa sasa nini hii bodi? Bodi ilipopuliziwa tayari sasa ndio ukaingia unini ndani? Uhai, ndiyo ikawa nafsi hai. Nafsi hai tena jambo lingine sasa hapo. Kuna roho na nafsi nini? Hai. Nafsi hai ndio mtu sasa amejitosheleza, amesimama akiwa yuko hai. Sawa? Kwa hiyo mtu anaposimama kama mtu unavyomuona ndio anaitwa nini sasa hapo? Ndio nini hapo inaitwa? Nafsi. Nafsi ni kitu ambacho tayari kina nini? Kina uhai sasa, kimesimama, kimejitosheleza, kinaweza kikaongea kama kaongea mahali hapa, kikasimama, kikatembea, kikaenda sokoni, kikalima. Sawa? Hiyo ni nini? Nafsi nini? Hai. Kwa nini kwa nafsi hai? Kwa sababu ndani yake imepulizwa nini ndani yake? Roho. Imepulizwa mle roho, ile pumzi ya uhai. Ndio ikafanya sasa kitu kikafanya nini? Kikawa hai. Alafu baadaye tena hiyo roho ya uhai ama nafsi ikichomolewa, ikiondolewa, sawa? Ikifanya nini tu? Ikiondolewa, pa ikatolewa mle. Inabaki ni nini tena hapo? Huyo mtu tena haitwi nini? Nafsi. Unaona? Haitwi tena nini? Nafsi. Haitwi nafsi, jina linafanya nini? Linabadilika, haitwi nafsi. Unaona? Ikiondolewa tu nini? Ikiondoka vile ile pumzi, jina linabadilika. Tena haitwi nini? Nafsi. Nabaki nini? Ni body. Sawa? Baki ni mwili tu sasa. Huu mwili sio nini? Sio nafsi. Ni mwili mfu. Kwa hiyo kuna vitu vingapi? Viwili. Ni pumzi ambayo ndio roho ya uhai. Inapopigwa, inapopulizwa mle ndani, sawa? Inapoingia ndio tayari inakuwa nini? Nafsi yayo. Unaweza ukasoma pia kitabu cha Ezekieli, pia ameongelea aliona mifupa mikavu. Mifupa namna gani? Mikavu, yani imekufa, mifupa mikavu imeoza. Akasema mwanadamu, tabiri juu ya mifupa namna gani? Juu ya mifupa hii, mifupa hii inaweza kufanya tena? Tena inaweza ikaishi. Unaona? Sema hebu tabiri juu ya upepo, akapuliza nini? Upepo ile nini? Ile mifupa mikavu tayari ikaanza kufanya nini tena? Kuishi upya. Lakini kabla ile roho haijapuliziwa, ile pumzi, ilikuwa ni mifupa namna gani? Mikavu. Kwa hiyo zingatia vitu vingapi? Narudia tena sasa, viwili. Cha kwanza nini? Pumzi ya nini? Ya uhai ama roho kwa lugha nyingine inaitwa hivyo. Sawa? Alafu cha pili nini? Nafsi. Nafsi sasa ndio wewe. Unakamilika uwewe wako wewe. Umejitosheleza, unapumua, hiyo ndio inaitwa nini? Nafsi hai.